Kitambo kusema mapepo yaende, walikuwa wanafukuza hayo mapepo yaende kwa huko Kisumu, Lake Victoria. Mpaka kina mama walikuwa wanasema shetani apewa mwenye aje Lake Victoria. Nilikuwa nikifikiria mapepo yanaenda kwa Lake Victoria, kumbe hakuna Lake Victoria mapepo yanaendanga. Kumbe wakati mapepo yamefukuzwa yanatembea, huyu yakifukuzwa hapa ndani yake, kumbe hata yanasimama tu hapa. Wakati yanarudia tena uchafu, yanaita tena saba, vinakuja sasa vinavamia kabisa. Kumbe hata hayaendi mbali. Ati anaweza akazaana tu na hakuna mahali shetani anaendanga. Ati hata wakikutoa pepo eti linasimama tu hapa hivi, wakikutoa na ukitoka tu hapa na unarudisha vitu ambavyo vilikuwepo, linarudi tena na vinarudi mara saba. Kumbe haviendi mahali. Na nikakuja kugundua ya kwamba ikiwa nitajiweka katika nafasi ya kumenyana na shetani kila wakati, sitaweza. Nguvu zangu nilijiangalia na nikaona siwezi nikamenyana na mapepo kila wakati. Bwana asifiwe. Kuna wale wachungaji ambao wako na hiyo nguvu na wanamenyana na wanatoanga jasho, by the way, hata kama wanakula sadaka wacha wakule, wanamenyana, they suffer kufukuza mapepo. Na mimi Roho akanipatia ufunuo, akaniambia ya kwamba fundisha tu watu neno, wajue neno, na mapepo hayatakaa ndani ya neno. Bwana asifiwe. Na neno liko ndani ya moyo na wajae neno. Mapepo, ile neno linakuja, unaendelea na mapepo wengine ilikuwa 10, ingine inaona neno limekuja, nyingine neno inasukuma nje, inabaki 9. Ile inaendelea kujaa neno, kingine vinatoka viwili inabaki 6. Vingine vilikuwa pepo vinatoka. Kuna watu wengine ambao neno limeshafukuza, wako na pepo kamoja tu ambako kamebaki tu hapo, kakitoka sindu silala syarama mo inyanga wikanile, sindu silala syarama mo inyanga wikanile, kharama mo sakhalala khongene. Yani likuwa lyechulamo mpaka imebaki tu kamoja hapo, na akipokea tu neno fulani la maarifa, haleluya, atakuwa amewekwa huru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lengo letu ni kusaidia watu wajae neno la Bwana. Haleluya. Wakati umejaa neno, hakuna maneno ya kupambana na shetani. Tunataka tupambane na umaskini. Sema umaskini. Lengo letu ni kupambana na umaskini. Shida kubwa sana ni shida ya umaskini. Ni shida ya umaskini. Hiyo ndio shida kubwa tulio nayo Afrika hii. Hii Western Province, watu Kenya hii, kuna nchi zile nimekuwa nikisoma kitu kingine kwa mtandao kuhusu nchi zile za kule North Africa. Kuna nchi ambazo hawajaona, wako kwa Sahara, inaitwa the Great Sahara. Wako huko Sahara na mvua haijawahi kuwanyeshea. Hakuna mvua imewahi kunyesha kwa miaka, yani from January to December mvua haijawahi kunyesha. From uzaliwe mpaka saa hii hakuna ati mtu amewahi kuona, yani mvua ikinyesha watu watafaint kwa sababu hawajui mvua ni nini, haijawahi kunyesha. Na nchi hizo ambazo mvua haijawahi kunyesha, watu wako na pesa kushinda sisi wa Kenya ambao tunanyeshewa mvua kila siku. Can you imagine how bad we are? Ya kwamba mtu aliye kwa desert ako na pesa mfukoni kukushinda wewe. Ona hiyo shida. Na ndiyo sababu Mungu ametupatia fimbo ya kupiga shetani, roho wa umaskini. Bwana asifiwe. That's what we fight here. Na aka anatuandaa. Because unapopewa tu vitu na huna pia neno huelewi, hiyo kitu inakuwa ni shida kwako. So Mathayo 26 2.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Mnajua ya kuwa baada ya siku 2 itakuwa Pasaka,
Yesu alikuwa, kwa sababu alikuwa anaona mbele, na Pasaka huwa ni siku gani? Ninyi hamjui Pasaka ni siku gani? Pasaka huwa siku gani? Inakuwa Friday. Kwa hivyo Yesu ilikuwa ni Tuesday ama sijui Wednesday, ilikuwa ni Tuesday, Jumanne. Akawaambia baada ya siku 2 itakuwa ni Pasaka, yani Friday. Ameshaona on Tuesday, ameona ile itafanyika Ijumaa. Kwa hivyo on Tuesday akawaambia kitu.
na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
Akasema Ijumaa itakapofika, and he's talking on Tuesday, akasema Ijumaa ikifika nitasulubiwa. Ijumaa ikifika nita. Ehe. Alafu sasa ameshawa prepare. Akawaambia, kama kwa mfano mimi nisimame hapa na niwaambie leo ni Jumapili, Jumatano mimi nitakufa.
You imagine mtu kusema hivyo? Ati mimi ikifika Jumatano mnakuja matanga yangu. That's how powerful the statements are. Unajua ukisoma hii Mathayo 26, hiyo chapter yote ni chapter kali sana katika Biblia Basakwa. It's a very dangerous chapter. Mtu anasimama na anasema, mnaniona hapa, kama ni chakula nipatie nikule mkaba zako. Unipatie nikule kitu kwa sababu Jumatano mtakuja kulia. Si mtakemea? Ama hamtakemea? Si mtakemea hiyo pepo? Na Yesu alikuwa anawaambia Pasaka mimi wanaenda kunisaliti. Aha.
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu.
Na Yesu anapoongea hivyo hiyo Jumanne, eti watu gani warudie, watu gani wanaitwa?
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu,
Eh? Wakuu wa makuhani, sema wakuu wa makuhani. Yaani ma archbishop. Wakati Yesu anaongea hivyo ya kwamba Jumanne na haka anasema unajua hii ni Tuesday, Friday ninasalitiwa. Na wakati anaongea hivyo eti wakuu wa makuhani, the archbishops,
na wazee wa watu
na wazee, sema na wazee, na wazee wa watu. Yesu anaposema hivyo, hao wakuu wa makuhani na wazee wa watu wanafanya nini nao?
wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa.
Ehe, watu hao wakakusanyika kwa behewa, yaani nyumba kubwa sana ya kuhani mkuu. Sema kuhani mkuu. Na kuhani mkuu akutupia jina lake aliitwa nani? Aliitwa nani? Sema Kayafa. Kuna watu wajinga wako katika kanisa hili hata hakuna kitu wanashika. Sema Kayafa. Watu hawa Yesu anapotabiri mambo hayo ambayo yatafanyika Friday, na watu hawa wakuu wa makanisa na makuhani na viongozi wamekusanyika kwa mtu anaitwa Kayafa. Sema Kayafa. Wanafanya nini kwa Kayafa?
Wakafanya shauri pamoja
Wakafanya shauri pamoja. Sema pamoja. Ehe.
ili wamkamate Yesu kwa hila
Ili wamkamate Yesu kwa hila, yani kwa uongo. Wakafanya meeting huko kwa Kayafa wakipanga kumkamata Yesu kwa uongo na kumuua.
na kumuua.
Lola hobsabale. Yesu nga nalikho nalomaloma ari ne bano bekhale meeting. Male meeting yokhufukilisiana. Mbo khakhwime bubeyi, tutafute hila na tumwekee huyu jamaa, na sio kumwekea ati afungwe, sio kumwekea ati aibike, kumwekea tumfanye nini? Kumuua. Okay, hiyo ni up to 3. Sawa, ruka mbele kidogo. Umemaliza? Okay, enda 15, 14 na 15.
Wakati huo mmoja wa wale thenashara,
Wakati huo mmoja wa wale 12 ambao alikuwa na Yesu akisema maneno ya Ijumaa, alikuwa na wanafunzi wote 12. Wakati huo mmoja wao,
jina lake Yuda Iskariote,
jina lake Yuda Iskariote,
aliwaendea wakuu wa makuhani
ako hapa na Yesu, amesikia mambo Yesu akisema Friday kuna kitu kitafanyika kwangu. Alafu akatoka akaenda kwa wakuu hao ambao wamekuwa na miti, ambao wameagria kwamba tunataka kumsingizia maneno na tumuue. Akaenda huko.
akasema, ni nini mtakachonipa
Akasema, Murambe, ni nini mtakachonipa
nami nitamsaliti kwenu?
nami nitamsaliti kwenu? Can you imagine? Yesu anaongea kuhusu kusalitiwa, Juda Iskariote amesikia. Alafu anatoka hapo anaenda kwa wale wasaliti tena, anawaambia mtanipea nini ili ni mlete?
Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Wakasema tutakupatia vipande 30 vya fedha. Bwana asifiwe. Vipande 30 vya fedha. Na nilienda katika kudadizi kwangu nikajaribu kuelewa vipande 30 vya fedha wakati huu ni pesa ngapi? Kuna watu, we have people who have smartphones. Nataka ufungue smartphone yako na ugoogle hii kitu, Google hii information. Google, andika katika simu zenu, andika, nataka tuende hapo sisi tuelewe haya mambo. Wale ambao wako na nini, fungua data, enda huko kwa nini, kwa Google, kwa search engine ya Google, Ya Opera or whatever, alafu usearch an equivalent of 30 pieces of silver today. An equivalent of Judas Iscariot's 30 pieces of silver today. Andika hapo hiyo statement hapo kwa hiyo simu. Itakuletea. Nataka tuone ni pesa ngapi ambayo hiyo wakisema nini hiyo mamotole 30, kwa sababu alipewa kitu na kama mamotole hivi. Nataka tuone kwa leo itakuwa ni pesa ngapi. 30 pieces of silver of Judas Iscariot silver, 30 pieces of Judas Iscariot coins today. Google itakuletea hiyo information. We want to know how much money 30 pieces of silver then is today in Kenya shillings. Nataka tupeleke kwa dollars, alafu tutoe kwa dola tuweke kwa pesa ya Kenya. Tuone huyu jamaa alipewa pesa ngapi na yule kuhani mkuu na wale watu. Nataka tuelewe.
$441.
Ah, haifiki huko. It's between
91 to 400.
Yeah, hebu angalia hapo chini kuna wamekupea exact amount. Google, tafuta, tafuta, unapata kuna figure mahali fulani na mimi niliipata. Niliipata iko mahali fulani.
At spot valuation of $28.
In 2021. What would Judas be today? Si ndio hii? Hata kumbe nyie hamjui kugoogle. Iko hapa mwingine.
How much would
Hmm? How much?
How much could the 30 pieces of silver be worthy today?
Yeah. Alafu hapana, sio hapo. Ndio hii hapa. Silver be worth by no. Today. How much is piece of silver? No, equivalent.